Hatuna kauli yoyote, waambia tu wana Yanga wa Dar es Salaam na mikoani yote tukutane Mwanza tarehe 27 kwa ajili ya mechi ya kimataifa. Yanga tuko vizuri na tunaamini tutapata ushindi wa goli nyingi kwa sababu kule Mwanza ni uwanja wetu, uwanja wa Yanga. Dar es Salaam ni uwanja wa watu wengi. Kwa hiyo tunaamini tumepeleka mechi yetu Mwanza kwa ajili ya kucheza mpira mzuri na usio na figisu yoyote yani. Uhakika tunao kwa sababu Mwanza hakuna shida yoyote yani. Uwanja ni mbovu lakini uwanja ule tunatumia kama ni uwanja wetu wa nyumbani. Hatujawakimbia wao. Mechi haiwahusu, hii mechi ni wana Yanga. Kwa tumeenda kule kama ni uwanja wetu wa kimataifa. Huu uwanja kwa ajili ya ligi ya Vodacom. Kwa tumeenda Mwanza kwa ajili ya uwanja wa Yanga na mechi ya kimataifa. Mechi zetu za kimataifa zote tunachezea Mwanza. Hatuchezei Dar es Salaam. Dar es Salaam watu kama hivi maji namna hii. Si Simba wote hawa. Hawa wote Simba.
Yaani hapajaa Simba.
Hata mechi ya kirafiki yenyewe pia wametufanyia wao mambo haya. Tutegemee tucheze mechi ya kirafiki tuangalie mchezaji wetu kwa ajili ya kutoka kesho kutwa kwa ajili ya kucheza mechi ya na mbao.
Tumeona hapa Bandari leo,
Kwani wao wamecheza mechi gani ambayo ya kimataifa? Si mechi moja tuna Bandari.
Bandari na nyingine ya leo pia ya kimataifa kutoka Burundi.
Kwa nini kimataifa? Hiyo kwa nini wamecheza Kigoma?
Ni uwanja, lakini timu wanazocheza nazo friend match kidogo zina. Kwa nini nyinyi mnachagua mechi zile?
Kwa nini wasingekuja kucheza Dar es Salaam kama wao wanajua kucheza mechi za kimataifa? Kwa nini wameenda Kigoma?
Hapo
Hapo kuna nini hapo, ndugu mtangazaji? Kwa maana inamaanisha kwamba hapa uwanja waliharibu kwa ajili yetu sisi, na sisi tumestuka, tunaondoka zetu Mwanza kimataifa. Sasa tunaomba ilani kwa washabiki yoyote wa Simba, si akaleta jezi yake uwanja wa Mwanza.
Wa CCM Kirumba.
Ule uwanja ni wa sisi,
Ina maana mmetangaza vita.
kwa kuongezea,
hatutangazi vita, kwa tahadhari tu ile mechi ya kimataifa ya Yanga. Tunaomba wana Yanga ni wao wengi zaidi. Hawa watu wa Simba tafadhali jezi zao wavae Dar es Salaam kwenye ligi yao ya Vodacom.
Tafsiri yake si imewastopisha wasije, ina maana mmetangaza vita.
Hatujatofisha mtu kuja. Waje, lakini waje wakiwa wanaishangilia timu ya Yanga, timu ya wananchi.
Hata jezi tutawapa wavae.
alafu kingine hapo ulipouliza ile swali nataka niongezee kidogo kwenye majibu hapo ulipouliza kwamba nadhani aliyetangulia kuongea alisema Yanga Mwanza ni nyumbani.
Yeah.
Nataka nifanue zaidi, nadhani wengi mnaweza mkafahamu. Yanga tukianzia na magolikipa, golikipa wetu huyu Metacha Mnata anatokea kanda ya Ziwa, anatokea mkoa wa Mara. Tukija Kelvin Yondani anatokea mkoa wa Mwanza. Tukija Mrisho Khalfan Ngassa anatokea mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo tukija daktari huyu Jacob Onyango anatokea mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo tunapozungumzia kanda ya Ziwa, kanda ya Ziwa sisi ni nyumbani. Alafu kingine tu tuseme mashabiki wa Simba, kwanza hii mechi tunaomba tupishe kwanza hii mechi, nazungumzia mechi ya Waarabu. Hii mechi ambayo ya kimataifa, sina wakilisha nchi. Kwa hiyo mimi naomba kwamba ili wasije wakatia aibu, kwa sababu tukija kuangalia kwenye rekodi, timu ya kwanza kutia aibu mbele ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ni Simba, alifungwa mbele ya rais hapa. Timu ya kwanza vile kwenye rekodi nyingine ambayo imeongoza kwa kutia aibu mashabiki wao. Unajua mashabiki wa Simba kwanza wanakuwa mitandaoni hawana adabu. Unaona? Kwa hiyo tunaomba kwamba mechi ya Mwanza wasije wakajirekodi picha za uchi. Ndio maana hata mashabiki wao wengi akina Menina mashabiki wa Simba, AMBER RUTTY mashabiki wa Simba. Kwa hiyo tulikuwa naomba kwamba mashabiki wa Simba, kwa hiyo tulikuwa naomba mashabiki wa Simba kwamba wawe na adabu mitandaoni. Hii mitandao ya kijamii ipo kwa mujibu wa sheria, kwa hiyo watumie mitandao vizuri. Kwa hiyo tulikuwa naomba tu kwa kifupi, msije uwanja wa Kirumba, msije mkajirekodi video za uchi. Hatutaki kabisa. Kwa hiyo sisi hatutaki shabiki wa Simba kwenye hiyo mechi. Tunataka hiyo mechi waje mashabiki wa Yanga na wale ambao wazalendo. Na kama wewe kweli kama kweli upo tayari kuisupport Yanga, tunakukaribisha Mwanza, lakini jezi ya Simba hatutaki uvae, vaa jezi ya timu ya taifa na uje uishangilie Yanga. Kama uwezi kaa nyumbani.
Angalia kwenye TV.
Unaona? Kwa hiyo sisi tulikuwa naomba tu hicho wa Tanzania na wale ambao sio wa Tanzania, kama mnapenda kweli mpira wa Tanzania, tulikuwa naomba mechi ya Mwanza hilo tunawapa tahadhari kabisa. Msije mkaanza kusema sio Daudi Yanga ametuchimba biti. Sio kwamba nawachimba biti, mimi siwachimbi biti, isipokuwa naelezea kwenye uhalisia. Nadhani mitandao ya kijamii wengi mliposti video ambayo naizungumzia, kila mtu kaona. Nao ni mashabiki wa Simba anajulikana, AMBER RUTTY, Menina, wote mashabiki wa Simba. Hakuna shabiki wa Yanga ambaye hana adabu mtandaoni. Wote wanani wastaarabu mtandaoni. Kwa hiyo tulikuwa naomba kwa hiyo tulikuwa naomba tu kwamba kwa hiyo kwa hiyo pamoja sana. Pamoja sana, pamoja sana. Na tunasema hiyo mechi kwa hiyo na hiyo mechi kwa kifupi tunasema tu kwamba Watanzania watuombee ili tuweze kushinda, tuweze kumfunga Mwarabu.